Kubwa zaidi tunajua tupo kunako dirisha dogo la usajili ambalo linaendelea na timu mbalimbali zinaendelea kuweza kujiimarisha kunako vikosi vyao. Lakini kwa upande wa timu ya wananchi Yanga waliweza kutoa taarifa kwamba wataenda kusajili wachezaji wawili au watatu tu kuweza kuongeza nguvu kunako kikosi chao. Lakini kwa maana hiyo kwamba kama watasajili wachezaji wawili au watatu, lazima kunako kikosi chao wachezaji waweze kupungua pia waweze kuwapisha hao wapya ambao wanaweza kuingia. Lakini kulikuwa kuna tetesi mbalimbali ambapo timu ya wananchi Yanga walikuwa kunako rada za Luis Jose Miquissone na tetesi hizo, huku Ally Kamwe akifunguka kwamba usajili utaenda kufanyika ni wa kuweza kutikisa nchi. Lakini pia waliweza kutoa kunako viwanja vya Azam FC kuweza kuhitaji sajili za Kipre Junior pamoja na Akaminko ambao ni majibu bado hajaweza kutoka kuhusiana na wachezaji hao. Lakini taarifa za ndani zinasema kwamba katika mkataba wa miaka 2 aliosaini Gael Bigrimana mwanzoni mwa msimu huu ili kuvunja, Yanga inahitaji kumlipa nyota huyo zaidi ya dola 30,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 700. Tunajua kwamba Gael Bigrimana ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawajapata nafasi kubwa kucheza kunako kikosi cha Yanga. Huenda ni kwa sababu ya kiufundi zaidi kwa kile ambacho anakiofa akiwa katika uwanja wa mchezo, sisi hatujui vizuri, anayejua ni kocha pamoja na benchi la ufundi. Lakini kinachoenda kuwabana Yanga kuweza kuvunja mkataba wake ni hizi milioni 700 za kuweza kuvunjia mkataba. Hivyo Yanga imepanga kuweza kumwacha Gael Bigrimana aendelee kuwepo kunako kikosi cha Yanga. Lakini pia pesa hiyo imeonekana kuwaumiza vichwa viongozi wa Yanga na kuamua kumwacha kiungo huyo abaki, na sasa panga limebaki kuwalenga wachezaji hawa watatu. Panga limebaki kumlenga Makambo, lakini pia kumlenga Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Moloko. Tuisila Kisinda baada ya kurudi hajaonesha kuwa na kiwango kizuri ambacho mashabiki au uongozi wa timu ya Yanga walikitarajia kukiona kwa Tuisila Kisinda, kama ambavyo hapo awali kabla hajaondoka na kutimkia RS Berkane alikuwa na kiwango bora zaidi Tuisila Kisinda, lakini kwa sasa amerudi akiwa hana kiwango hicho bora sana. Lakini watatu hao, mmoja atampisha Yacouba Songne ambaye ataanza kukiwasha kwenye Kombe la Mapinduzi linaloanza kesho visiwani Zanzibar, na wengine watawapisha mastaa wapya wawili walio mbioni kusajiliwa. Yacouba Songne tunajua ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye majeraha muda mrefu sana na hakuweza kushiriki karibu miaka 2 sasa Yacouba Songne akiwa nje, lakini taarifa zinadai kwamba Yacouba yuko fiti kwa sasa na anatarajiwa kurudi na kuanza kukipiga kunako Kombe la Mapinduzi ambalo linatarajiwa kuanza hapo kesho. Ni Makambo, Kisinda na Moloko, nani anaenda kumpisha Yacouba Songne kwanza, lakini baadaye pia nani ambaye ataenda kuingia wapya watakaoenda kuingia kwenye kikosi lazima waweze kuwapisha, ambao inasemekana ni wapya wawili. Je, ni kweli Luis Jose Miquissone ataenda kutangazwa? Maana jana Yanga wameweza kuposti kwamba kuna bomu linakuja kuripuka. Ni bomu gani hilo ambalo watu hatutalitegemea? Tusubiri. Je, kweli ni Luis Jose Miquissone anaenda kutoa kunako mitaa ya Yanga? Hilo limebakia kuwa ni swali la watu wengi, lakini ni kukumbushe tu kwamba timu ya wananchi Yanga leo itatua dimbani kunako uwanja kwenda kukipiga na Mtibwa Sugar kunako uwanja wa Manungu Turiani, na Yanga itaenda kuwakosa nyota wao wafuatao. Yanga inaenda kumkosa Bernard Morrison, inaenda kumkosa Faisal Salum, Juma Shabani, Joyce Lomalisa, Dennis Nkane na Khalid Aucho. Aucho anasumbuliwa na misuli ya nyama za paja, Lomalisa ana jeraha ya nyonga, wakati Juma Shabani anaumwa na Nkane aliumia kwenye mechi ya Coastal Union, wakati Morrison akidaiwa kuwa na matatizo ya kifamilia, wakati Feitoto ana sakata lake la kuvunja mkataba na Yanga na kutimkia Zenji. Yanga wana kibarua kizito kuweza kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu ili waendelee kuacha gepo kubwa na wapinzani wao ambao ni Simba, ambao kwa hapo jana wao waliweza kuibuka na ushindi wa kipigo kizito wakimtandika Tanzania Prison mabao 7-1 licha ya kuweza kuahidiwa milioni 30 pale tu ambapo wataenda kumfunga mnyama Simba. Hayo ndio nimekusogezea kwa leo kunako tetesi hizi za sajili mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania zinazowahusu.
Timu ya wananchi Yanga. Kikubwa ni kusi kwamba usiache kusubscribe ili zaidi uendelee kujipatia taarifa zetu hizi kwa uharaka zaidi. Lakini big up kwako sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.